Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa pamoja nanyi. Sasa ni saa zile zetu, saa za saa 8 ambao kabisa tumekuwa hapa mbele ya mikrofone ya Holly Officiel, na hapa kabisa tukiwa pamoja nanyi kupitia microphone yetu. Mimi siko peke yangu leo, niko hapa ndani ya studio yetu pamoja na ndugu Patrick. Kabisa, habari ndugu yako Patrick?
Jambo jambo jambo, Holly famille, tunawashukuru tena, ni saa 8 tena tunawaletea maneno ambayo inaendelea katika nchi yetu, ili tuangalie kama tutafafanua na tutafute solution durable juu ya retour ya stabilité na amani kwetu.
Retour ya stabilité na amani kwetu, tutaongea juu ya mambo mengi sana leo. Yaani leo tutagusagusa, labda tutakuwa kidogo vita, kidogo maisha ya kawaida na kidogo tuangalie mchana hapa Goma imeshinda namna gani mchana.
Bon, Mchana kwanza tunashukuru Mungu, amani iko, salama iko, activités zinaendelea. Tunaendelea kuamini Mungu kama vitaendelea hivi na gouvernement kwa tafuta solution parce que maisha ishi tu kuvita na ingine tu nani programme za maisha.
Propaganda ya Bagahoko inasema ya kwamba hawatatoka.
Bo ni yabo haiko shi.
Aseme bipande bishuke hawatatoka.
Bon, mimi naweza sema batatoka tu, kina mwanzo kina mwisho. Haiko wenye bulongo, haiko wenye nini. Banguvu kubashinda bashafika.
Batatoka na nini? Batatoka na gri, batatoka na nini nini?
Bon, kama signature haiwezi, tutatumikisha bunduki.
Kuko nayo.
Bon, kunafika wakati yenye communauté internationale inaautoriser kila mtu kujidéfendre.
Comité international.
Ndio, kila mtu muinchi anajidéfendre kama situation ina dégénérer. Tukifika kule niveau tuko tayari.
Hii ni eloko ya population. Il faut population njo ishimame, haiko bunduki. Il faut population yo peke iseme eya koya eya, kama ni kukufa tukufe, lakini Bagahoko batutokee mwinchi yetu.
Bon, ni étape par étape vitafika tu na hii situation itafika tu.
Juu unayua bikiendelea hivi, population itachoka,
Ishaanza. Ishaanza unajua.
na saa itachoka, unasikia, na njo itajirévolter,
Bon, révolte hatuwezi penda tufike kule niveau.
na njo itakuwa mubaya sasa. Manake ni kusema Gaoko na mwenye anatumika na Gaoko bote batenda njia moya.
Hatuwezi penda tufike kule niveau. Bon, tunaespérer ile vitafika, mais hatuwezi penda tufike ku niveau ya révolte parce que vitu vitaribika sana.
Juu unaona bale batraîtres bale benye bashaka jiunga na Bagaoko bashanza jifotola kamata mafoto na bale ba général ya Bagaoko déjà, unaona kama ni batu ni Bakongole tunabayua.
Bon, sio nafasi yote balasha bakosaki na kama bakauko wanafika kule niveau ni parce que mushie bakongomani tushi peke tulikuwa mo balashi benye banaenda kwa wapatia ma position parce que adui hawezi fika mwako tu hivi ovyo ovyo na wewe kwenye uliweka kijiko. Hapana, il faut kukuwe matamuonesha.
Wandugu wapendwa, kukuwe na wenye batawaonesha. Wandugu wapendwa, nataka kuambia ya kwamba mtaponda subscribe. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Naona watu wengi wametuandikia kwa habari zetu zilizopita, wameandika kabisa mengi sana, mengi sana, mengi sana, na kusema ya kwamba tulikuwa nachunga Patrick atupatie, lakini akutupatie. Utawapatia nini wana?
Bon, banajua opeke tushakuwa na ingine page sportif.
Page sportif.
Tusha intégrer mu chaîne yetu page sportif ili tuna considérer kisi maisha tu aishie kuvita na vingine vitu vinaendelea apart na vita.
Ndio. Il faut page sportif kwanza tusikie kumpira kukwae, tunasikia na kumiziki nako kukwae, vitu ya mzuri sana vile.
Il faut kujidétendre kadogo kwanza. Ndio vile vyote. Bon, vinasaidia esprit na nasaidia kujidétendre kadogo.
Mimi nawazia sasa kidogo utakuwa umewapatia gisi mambo iko.
Tutafikisha information zote za sport.
Bazalendo balipigana tena leo Kabare mzuri sana. Donc nikwambie tu kama balipigana Kabare, bazalendo balipigana Kavumu, wazalendo wanaendelea kupigana Katana. Hivi nikwambie kama mambo moto moshi ndio inapanda mbinguni.
Nikwambie kama moshi iko inaacha rage mu niveau ya Katana na Kabamba. Bazalendo banaendelea kabisa kutangaza ya kwamba wasione mtu anawakamata foto wakati wataingia katika ville ya Bukavu. Ni kusema ya kwamba ngoma nzito au ni Bilambo Bishambuke, eh? Yeye amesema ya kwamba ewane mpaka afike Bukavu na atembee mpaka Goma.
Ewa. Asante sana, asante sana kwanza kule promesse, na tunaomba tena batoto ya Bukavu basikie, basikie.
Jana lilaga kukanisa. Ngoma Zito ni bishop, ni mchungaji wa kanisa, lakini yeye njo anahusika na mapigano ya wazalendo kule ngambo ya Fizi Minembwe, na hapa kabisa alikuwa akipigana na wale ambao wanaitwa Wanyamulenge, bale wanaitwa ba Twirwaneho na Gumino aba ni na Red Tabara kabisa, baligongana kabisa kiasi kikubwa kabisa mpaka vitu vinabomoka. Sasa Red Tabara imetoa kartasi ama imetoa barua inasema ya kwamba wamekufa wengi, wamepigwa wengi, opinion internationale muangalie gisi mambo iko donc Bilambo Bishambuke bazalendo biko banachangana na mainchi jirani, aseme biko banabaua sana. Leo njo ya kwanza mi nasikia Twirwaneho inakubali kama nao banakufa.
Donc normalement banakufaka, sauf que hawezi ndio penda baoneshe faiblesse yao ku terrain. Abo biko maele sana, abo abakamate ma video zabo za ovyo ovyo za zinaonyesha gisi ku terrain mambo yabo yanaendelea.
Basi ile njo maele baoneshe nao ile iko maele.
Jwani mimi nasema vile, jwani mimi nasema vile. So unaona gisi nani bazalendo banalomba batoto ya Bukavu wakati batengia bajikaze ku ile ma telefone kubafilme ma video ma photo, abapenzi bile banabikatala paske ile ma video nabo biko mwi ma groupe zetu, nabo biko na ma WhatsApp, nabo biko na ma telefone ya kuona ma position yabo kisi zinaendelea, si ndio vile?
Ndio, ndio, ndio.
Alors abo kisi abaoneshe byabo waziwazi, na she tusioneshe ya batoto ya mama waziwazi, tuchunge celebration sa bana récupérer, tutie ma video en ligne.
Okay, tuache pale tuangalie yenye biko mbele, nabo batafika finire tu kutia mavideo inje,
Si abezi kosi fo nao waoneshe tu, mais abo kuangalia ma video zabo aboneshe défaite zabo, banaoneshaka tu ke abo bana avance, bana avance, bana avance.
abezi kosa ifona waoneshe matosha banaoneshaka njo produit final maavansi zabo nashi
Parce que mi kusema kweli hapa juzi juzi saa wale ba garçon ba Mugunga balijirévolter bakaua kauko moya, njo ilikuwa maiti ya kwanza mi naona, njo mimi najiuliza sasa muvita habakufaki direct ba mbio mbio, donc wanapoteza trace, onesha yao biko efficace.
na balipitaka na kuya mara moya wakapichika pichika vya iko efficace sana kabisa, kama vile mnasikia kabisa, huyu wanamuita Patrick kabisa, ni mtoto wa hapa kwetu Goma kabisa. Goma esandi hiyo tunasemaka Goma esandi, panique directe.
Goma maneno tuko pale, tutawaletea vyote.
Nikwambie kama Holly Official iko hapa juu, iko panique, ilete grand panique.
Bon, il faut anatetemeka quand même, kwa watu ni kwa watu na kwako ni kwako.
Kaoko anatetemeka. Sasa banaanza fanya propaganda ya kusema ya kwamba hatutatokaka, mtatuona benye walisema kule hatuijue.
Usikie ingilia mtu mnyumba kwake.
Ile haiko boga, ile ni boga.
Donc atukumuuliza kama
Nani mwaliwaambiaka watoke babakie
hakuna. Donc ni masinye za faiblesse kwanza politique na kuvita, ni masinye za faiblesse, na mtu mweko na maele, population mweko na maele anaweza anza pata masinye za kuangalia gisi situation iko ndio narudia polepole mvile.
batapata cha mtema kuni. Na mtu mwenye ana nguvu anatosha nguo wa kwanza.
Na panique mingi
Sasa biko napiga nakupiga ile ni question ya panique.
parce que wakati yako hiyo shitungali ba jeune tuna miaka yenu munaya bien kuko wenye balifika mbele yabo na bakafaa vya nguvu kushinda venye abo biko nafanya, si ndio vile?
Costa Mutamba banamukamata tena na aseme walimkamata na bibi wa batu.
Bon,
Ilo nasema hai sasa hivi.
ile ni
Haiko mapuche hizi papa.
créer buzz, ile ni créer buzz
Ni kukrema masolo juu filme iendelee, il faut ba créer.
kubana mutu na bibi ya watu. Donc biko ni impact gani kuonana biko?
Anaweza balisema mzuri balimkamata na bibi ya batu, swati walikuwa naombeana.
C'est possible, Balikuwa naongea, c'est possible.
Kama unaongea si ni mtu, maana kama mtu anakuwa ministre, manake
Ni mutu quand même ile ni kupenda tu banuire réputation yake, mais maneno ya vile siwezi ifuatilia sana parce que hamna avantage hata.
labda tungekuwa na mama tungewauliza kabisa juu ya Constant Mutamba, wanasikia eh?
Bon, tuwezi anza kwana nze pole pole tu, tuwezi inviter hata na mama moya nini ma mission yetu pole pole tu na pole pole.
Emission kabisa.
Mais ile maneno siwezi uze considérer, naona iko tu sa magie politique kunuire réputation ya mutu tu.
Ikuwe bibi yako ile unakamata Constant Mutamba na bibi yako unaweza fanya.
Bon. Bon.
Unakutana tu ministre yule bibi yako, aliko na bibi yako.
Bon. Mimi na
Unaweza fanya niambie.
bon gisi nani kama bibi yangu alidécider kwenda kwa na ministre, donc aliona vya mzuri kwa yeye, si ndio? Alienda tafuta venye sikuwa nampatiaka. Donc normalement kama mie ndio mimi namwachia baki na ministre.
No, mwana si ministre kwa influence. Unamwacha tu.
Mimi namwachia baki na ministre.
Bibi wa watoto yako, kisha wale watoto.
Batoto basha kumala hata kwe ba bébé, ya maana ni kuzaliwa kwanza. Ndio avi yangu.
Ile unasema bongo.
Ya maana ni kuzaliwa kwanza. Mi bo kama anaenda kwa na ministre. Donc kuko kitu kenye aliona ku ministre kenye donc mimi sikuweza kumfanyia.
Mutuandikie ku commentaire, mutuoneshe kama we njo unakamata ministre na bibi yako utafanya nini? Mie ndeza kamata mpanga.
Sunaona unjua mambo yako nishinda.
Mubaya gani? Si bibi yangu.
Mupanga bonezi pakata mpanga unakata makuni mpanga utafanisha nini?
Nakata mugulu ya ministre anaenda mugulu moya. Ile ingine inabakia pale mimi naizika.
So unjua mambo yako nishinda.
Sasa wewe unaweza fanya?
Kisha après pale na bibi yako mnaendelea maisha.
Mimi na bibi yangu tunaendesha maisha yangu. Si yeye alikia ni agressé. Iko sasa tugahoko. Pale yeye na Gaoko biko pamoja.
Ushi. Bo na wele ni avi yako batatuambia tu commenter.
Sasa si Gaoko walituagresse, hivyo tutakamata mipanga tuwakatekate. Sasa na Mutamba naye kali agresse nyumba ya watu inafaa naye.
Wewe sije ingine. Naye alikwambia yeye aliagresser nyumba.
No, si binaandikiwa.
Jwani sikuwe bibi yako nyo mwenyewe alienda agresser Mutamba.
Binaandikiwa njo habari yenye inavuma.
Inavuma pa tunaona mu ma rumeurs sana. Réalité na kwa ya kidogo sana.
Mambo siyue, mimi niko mpasha habari, si vile tunapasha habari yenye iko.
Ya kidogo. Ni bon, mimi siamini ile maneno. Banapenda bamunuire.
Ile ni kweli, mia iko bongo, ni kweli. Sasa we ambao umetufuata kule mali ambapo unapokuwa Kamituga, Mwenga, unakuwa Ngweshe, unakuwa Kabare, unakuwa Walungu, unakuwa Uvira, unakuwa mahali kote kwenye huko Constant Mutamba, eske unasema aye kweli bali mkamata na bibi ya watu, wala ni montage ya bale ba avocat wala bale ba accusateur benye bali mwakize, bilikuwa vya franga, binakuwa vya mwanamke? Na kukuwa na mwanamke ni problème. Kama alikutanana na mwanamke fulani ni problème, maana mwanamke alimpenda. Ndio vile mimi nasema vile. Na nyie sasa mnasema mtuambie ku commentaire yenu munasema namna gani. Na ikiwa mzuri unaweza kaniite kwa namba zangu kwenye WhatsApp, ninaweza kuwa bien sana kabisa. Haiko Constant tu, tunajua kama Marcelo naye vitu viko matata.
Ah, ile pasteri nayo tushabisikia. Mimi siwezi kufanzia wale watu publicité bali siwezi.
Niko na mama moya hapa.
Siwezi.
Marcelo, niambie tu, tuulize tu mama mwenyewe kwa pembeni yetu, si vile? Tuambie. Marcelo alifaa mbaya?
Ile yote ni mabongo biko msemea.
Sema tu kwa sauti bakusikie kwa sauti yako.
Banamsemea bongo mtumishi wa Mungu.
Mama ule anasema wanamsemea bongo.
Bana msemea bongo juu ya nini? Niambie, bana msemea bongo juu ya nini?
Mawivu ya mahéritage, maproblème ya mahéritage, wanalomba somme ya mingi na ana ile 800 anaiwekea batoto yake juu ya avenir ya batoto. Famille na mu impose franka ya mingi sana.
Ikuwe we njo likufa, familia yako inaweza fanya haya. Inaweza ndio lomba bwanako ile franga.
Ça dépend na richesse. Marcelo ni millionnaire, mtu mweko na franka ni vile tu anapigiwa vita.
Normalement. Ndio kweli.
Manake unasema unasaidia Marcelo kama anapasha pigwa tu vita.
Oui,
Mie mi nasema hivi, Marcelo anapasha lipa, anapasha dédommager.
Aliua.
Akuua me sabale batoto benye ule mama alizala balikia kwa Marcelo wala batenda kwa mwanao, anabatupa, anabatupa.
Ana dédommagé pourquoi? Est-ce qu'il anabatupa? Est-ce qu'il anabatupa? Ah.
Anabatupa. Marcelo anatupa batu.
Alisha justifier déjà, alishapana 2500 $ ya belle-mère, mais famille namoblige 800 000 $, na anasema 800 000
Alisha justifie nini? Wisa ngapi?
Aone kama ni buchuruzi.
dollars,
Ah, ba mama munaanza fa uchuruzi.
na anaona avenir ya batoto yake iko pale mbele. Njo conflit ile ilituma banatia mabitu ya bongo bongo kuma internet oke bamchafule.
Asante sana wandugu wapendwa, munasikia kisi watu baishaja chafulana, kesho watasema Kolomboka naye aliacha bibi yake, bibi yake alifanya nini na nini na nini. Ile yote inakuwaka kwa watu sashie benye tulishajulikana.
Mais pole pole njo vile.
Asema mishajulikana watu.
Donc c'est normal, c'est normal.
So mie unaya mie kabisa niko na influence ya danger, niko kabisa butamu sana.
Awamini, awamini, hawana influence. Hawana influence huko mbele.
Ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe kabisa, ambaye kabisa niko pamoja nawe 5 juu ya 5. Nikwambie tu kama Marcelo banamsemea bongo akuwaka bibi yake, na hakuna kitu yenye inaonesha kama yeye Marcelo aliua bibi yake. Yenye iko pale, bibi yake alikufa kama kawaida. Mtu yote anaweza enda safari na atakufia kule, wana unakufia mnyumba, wana unakufia kwenye utakufia tu, Mungu kwenye alikuandikia na njoo kwenye unaweza ukakufia. Familia ya bibi ya Marcelo inasema seme Marcelo alipana bibi yake ku madawa. Ndio banasema.
Bon.
Bo banakata kauni bo peke. Ona kisi watu wanapenda franga kushinda watu. Banakata kauni bo peke. Aseme banalomba ngapi?
800 000 dollars.
Oui.
800,000 dollars. 800,000 dollars. Una ile franga papa.
Bon.
Mama yetu ndio anatuambia mzuri sana. Hatuko shi pekee, tuko pamoja na mama yetu Wabiwa. Tuko na mama Wabiwa hapa kabisa. Naye kabisa ni mama wetu ambaye kabisa anakuwa ni mmoja wa Holly Official kabisa. Nikwambie tu kama Holly Official iko inaenda inapanuka. Mama Wabiwa, jambo tena mama.
Jambo sana baba.
Jambo sana. Nasikia siku nasema na maelegance, eh? Jambo sana baba. Ni mzuri sana. Yule ni mama Wabiwa, Wabiwa ni mrega wa Mwenga kabisa. Na hapa ni tamu sana kabisa. Yeye anatuambia juu ya Marcelo. Juu ya nini mimi nasema hii habari ya Marcelo? Sababu watu wengi wanaanza commenter biko naingia problème yenye haiko yapo. Wandugu wapendwa, tunakuwa hapa na page sportif kabisa na tuko na Patrick. Patrick, jana kulikuwa match balitupiga jana kabisa.
Ndio. Bon, c'est vrai, CHAN inaendelea, ni CHAN ya kwanza mu histoire inakuwa organisée na pays tatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Ni CHAN na kusanyisha ma équipe 19, mwile 19 wanapenda watoshe tu champion mumoya mwenye anaongoza football local ya Afrique. Donc ni bale ba joueur tu benye bana évoluer mu ma championnat za mu pays yabo tu. Donc jana tulicheza match yetu ya kwanza na Kenya. Malheureusement Kenya ikatuganye 1-0 et ikapunguza ku chance zetu za évolution mu compétition. Na deuxième match ya mu groupe yetu ilikuwa ya Maroc na Angola. Maroc ika parvenir kugagner 2-0 na classement inaendelea, Maroc inaongoza na 6 points na 2 buts et 3 points na 2 buts. Wa pili Kenya na 1 but, watatu ni Zambia yacheza, wa nne ni Angola na sie tuko nyuma na 0 point.
Tuko na sufuri kwingine, lakini 0 0 0. Kongo tuko tunashuka sana kwa kabumbu, sijui ni juu ya nini.
Bon, d'une part et d'une autre tunawezi sema kwanza bon ba joueur tuko mu situation yako kwanza mzuri, situation sécuritaire iko mzuri, ni ma motif zinezi parvenir kufika mu nani mu physionomie na philosophie ya match, parce que kucheza wa football na tuko mu vita, ça joue un impact psychologique mu préparation nayo.
Na tuko pays yenye organisation ya football local nayo haiko bien sana, parce que ma championnat, c'est rare des fois championnat local zisho. Ukikuwa naangalia bien ile Léopard ya ba professionnel bale bakuchezea Bulaya biko mieux na préparation yabo ilikuwa tena mieux par rapport na awa bakwetu, juu awa betu balikuwa na stage balikuwa bangepashwa fanya ikakuwa reporté. Alors balikuwa na wakati kidogo ya préparation, njo imeanza iliacha hii ma résultats za mbaya zinajienchaîner.
Mwi classement yetu kulikuwa batu ba mingi sana ba Manyema. Manyema njo ilikuwa AFC Manyema njo balikuwa ba mingi sana mu classement yenye tuko nayo, na siwe kama njo classement tu yenye itabakia wala batena na changer sio.
Maniema Union. Bon, football local kwanza inafatana na performance ya équipe. Équipe wakati ngana na performer bien ile maclub za mwinchi na inakuwa na chance ya mingi ya kuproduire ba joueur bata représenter pays. Alors Maniema Union ni club yenye iliperformer bien mu championnat local na ikiendelea tu kufanya ma résultats za bien, njo maana ba joueur ba mule Maniema Union balijidistinguer na njo mingi bakaitio. Mais hii défaite yenye tulisubir jana contre Kenya, même si Kenya ilikuwa pays yenye organisé, tulikuwa mbele ya bafana yabo, mais prestation tulikuwa vraiment chini sana. Tulikiona kamwa changement mu ma 75e minute, sa balikia fa ma remplacement, ndio tukaanza ona kamwa action matire tunatire, mais avec retard. Kocha alikia fait ma remplacement avec retard.
Alafu sasa tuko na match tena siku gani na tutacheza na nani?
Tutacheza dimanche tena, match ya kufata ni contre Angola.
Tutacheza na Angola. Maraba, mimi nawazia kochi sai alishajipanga mzuri sana, eh?
Bon, normalement napasha jipanga parce que résultat zenye iko nazo haziko bien nazirépondre ku statut yenye Léopard iko no, parce que nous sommes deux fois champions. Édition ya kwanza tulibebaka mu 2009, ilikuwa organisé Côte d'Ivoire, tukacheza na Ghana ku finale, tukapiga 2-0. Édition nyingine tukabeba mu 2016 hapa Rwanda, tulicheza kule Rwanda na Mali. Kule Rwanda tulicheza na Mali ku finale, tukawapiga. Donc hii ma résultat haiko njo zenye tunastahili.
Ni Patrick ambaye tuko pamoja naye na mimi ni Kolomboka. Tutakuwa tena na nyinyi saa za usiku, yani mimi nitakuwa pamoja nanyi kupitia habari zetu.